Ifahamu sherehe ya Bikira Maria, mkingi wa dhambi ya asili. Kila ifikapo Disemba 8 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki ulimwenguni kote huadhimisha sherehe ya Bikira Maria, mkingi wa dhambi ya asili. Sherehe hii ambayo huadhimishwa Disemba 8 katika kanisa lote ulimwenguni, ilikuwa ikiadhimishwa katika baadhi ya makanisa siku nyingi kabla ya kutangazwa rasmi iadhimishwe katika kanisa lote duniani. Uingereza ilikuwa moja ya nchi za kwanza kuadhimisha sherehe hii pamoja na Ireland, na kwamba makanisa mengine yalifuata mfano wa kanisa la Uingereza. Tarehe ya 8 mwezi wa 12 mnamo mwaka 1854, Baba Mtakatifu Pio wa 9 akizungukwa na maaskofu waliofika Roma kutoka pande zote za dunia na mbele ya maelfu ya waamini wa Katoliki, alitangaza rasmi kama ifuatavyo: Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo kutoka kwa mitume Petro na Paulo, na kwa mamlaka yangu mwenyewe, ninatangaza mafundisho yafuatayo kuwa ukweli unaotufundisha Mungu na Wakristo wote waamini, ya kwamba kwa upendeleo wa pekee kutoka kwa Mungu na kwa mastahili ya Yesu Kristo, Bikira Maria alikingiwa kila doa la dhambi ya asili tangu alipokuwa akitungwa mimba tumboni mwa mamaye. Basi Baba Mtakatifu hakuwa anafundisha mafundisho mapya, alikuwa anathibitisha au kutangaza rasmi kile ambacho Wakristo walikuwa wanaamini kwa karne nyingi. Tunajua kuwa Baba Mtakatifu anapofundisha kitu kwa namna hii ya pekee, hawezi kukosea kwa kuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Maria alikombolewa kwa mastahili ya kifo na ufufuko wa Yesu kabla hajazaliwa, kwa kuwa alichaguliwa kuwa mama wa mwana wa Mungu kabla hajazaliwa. Ilikuwa kwa nia ya maisha, kifo na ufufuko Yesu aliwapatia wanadamu uzima wa roho, Maria akiwa mmojawapo. Hata hivyo, kuna tofauti kati yake na sisi kama ifuatavyo. Uzima wa roho tunaupata tunapobatizwa. Tunaokolewa kutoka dhambini baada ya kuwa wadhambi. Maria badala yake alijaliwa uzima wa roho kwa mastahili ya kifo na ufufuko wa Yesu ambao ungetokea baadaye katika maisha yake hapa duniani. Alijaliwa uzima huu wa roho wakati akitungwa mimba kabla Yesu hajazaliwa, kabla Yesu hajateswa na kufa. Lakini ni wazi hata yeye alikombolewa na Yesu. Uzima na neema alipewa kwa mastahili ya mateso, kifo na ufufuko wa mwanaye ambao ulitokea baadaye. Miaka 4 baada ya Baba Mtakatifu kutangaza kuwa Maria alijaliwa neema na uzima wa roho tangu atungwe mimba, Maria alitokea mara kadhaa kwa msichana aliyeitwa Benedetta, mahali palipoitwa Lourdes kule Ufaransa, akamwambia, "Mimi ni mkingiwa dhambi ya asili." Siku hizi hakuna mashaka ya kwamba Maria alimtokea Benedetta kwa kuwa mamia ya miujiza ya uponyaji imefanyika kwa miaka mingi na bado inafanyika hadi leo. Wagonjwa wanapozamishwa katika maji yanayotiririka katika chemchemu iliyo karibu, ambayo ni moja ya matukio Maria aliyomuonesha Benedetta. Miujiza hii si hadithi. Kundi la madaktari wa Katoliki na wasio wa Katoliki waliwafanyia uchunguzi wagonjwa hawa walioponywa kabla na baada ya kuponywa. Hakuna hatari ya uongo wala hila wala matukio ya kutunga. Ni baada ya uchunguzi wa kina, madaktari walitangaza kuwa uponyaji uliofanyika hauwezi kuelezwa kwa sheria za maumbile. Lakini angalia hili. Wengi wa watu wanaokwenda Lourdes hawaponywi magonjwa yao ya kimwili, badala yake kuna uponyaji wa roho. Huu pia ni muujiza unaofanyika kwa mahujaji wengi. Uponyaji unategemea namna wanavyopokea magonjwa yao ya kimwili katika mwanga na upendo wa Mungu wanaotambua pale. Kwa vyovyote, Maria ana mkono wake pale katika uchunguzi uliofanyika. Katika moja ya matukio, Benedetta alimuuliza Maria aliyemtokea amwambie yeye ni nani. Maria alijibu, "Mimi ni mkingi wa dhambi ya asili."
Maria alithibitisha yeye mwenyewe kile ambacho Wakristo walikuwa wakiamini kwa mamia ya miaka na ambacho miaka iliyotangulia Baba Mtakatifu alithibitisha kuwa ni sahihi. Maria ni mtu pekee ambaye Mungu amemjalia uzima na neema wakati akitungwa mimba. Ni yeye pekee ambaye tangu mwanzo aliweza kudai kwa neno na tendo kuwa mtoto wa Mungu. Mungu alimjalia Maria upendeleo huu kwa sababu alimwandaa kuwa mama wa mwanaye Yesu Kristo. Wakati huo uadui kati ya mwanamke na nyoka ambao Mungu alisema ukaanza kuwepo kati ya Maria na Shetani. Kile ambacho Wakristo waliamini kuhusu Maria mama wa Yesu kwa miaka mingi kilitangazwa rasmi na Baba Mtakatifu kuwa mafundisho rasmi ya imani kwa Wakristo wote. Miaka 4 baadaye pale Lourdes, Maria mwenyewe aliwahakikishia wanawe ya kwamba walikuwa sahihi katika kile walichoamini juu yake. Tunalopaswa kujifunza katika sherehe ya leo ni kwamba katika ubatizo Mungu anatupa zawadi ile ile aliyomjalia Maria alipotungwa mimba. Maria alitunza uzima wa roho na neema ile aliyojaliwa na Mungu katika maisha yake. Uzima aliyojaliwa ulikuwa ndani yake siku kwa siku. Lakini sisi kwa bahati mbaya tumekuwa wajinga vya kutosha, tukafuata mfano wa Adamu na Eva. Sisi pia tumepoteza mara kwa mara uzima wa roho au neema kwa dhambi ya mauti. Maria anatualika tufanye haraka kurudisha hali ya neema tunapoitengeneza. Tujitahidi kuitunza kila wakati na kuifanya ikue na kuongezeka ndani yetu. Bikira Maria, mkingiwa dhambi ya asili, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.